Tangani.
Wale watoto walikuwa waweki, si tunapata maumivu kama hivyo. Lakini sasa watu wa Yanga wanasema tumecheza na nani? Ndio swali hilo la kujiuliza.
Kama mmecheza na nani?
Na nani kabla haya ni uso hayo. Ila mimi nimeshinda mbili.
Kikubwa unachokiangalia wewe ndio ambazo unaangalia.
Mimi mbili ndio nazozitafuta mimi mbili, nipate nafasi ya pili. Kwani unafikiri mimi nagombea nini? Mimi sigombea ubingwa, mimi nagombea nafasi ya pili. Sasa kumbe mimi ya pili tu.
Ya pili tu. Hivi kweli MZEE Saidi tokea hapa papa Yanga akafunga mechi zote afu nyewe mmeshinda.
Mimi nakufa. Akia Mungu. Yaani mimi kwa hii pressure nilionayo, mdogo wangu utakuja kusikia tu kafa yule mzee. Ukiuliza kafia nini? Bwana pressure ilienda juu ghafla. Make nitakuwa najiuliza mwenyewe barabarani.
Imekuwaje?
Imekuwaje? Kweli? Yani maana nitakuwa nauliza barabarani peke yangu, maana nitakuwa natembea kaa chizi.
Peke yako. Kocha.
Wewe pointi 10, jana nahesabu pointi 10 net.
Net.
Pointi 10 maana yake pale sisi tuna 50, Yanga na 64.
Ana 64.
Ana 64. Azamu ana 54. Nikamwambia hizi kwa Azamu hizi nyepesi tu hizi.
Kwa Azam mnachukua.
Mama gwe nayo yule, hata kama si nilikwambia siku moja tumekaa sasa hivi tumekaa kama nyama ile iliyozeeka.
Ye nyama iliyozeeka wage na kuambia.
Yaani ukiitupia kwenye moto inakusanya moto wote. Inang'ang'ania yani haiachii mkaa. Mpaka inaungua inao tu mkaa, si haina mafuta.
Kwa sasa hivi mnamkamata yote.
Yoyote sisi tutakaye mng'ang'ania ndio huyo, si hatufungwi tena. Ngo.
Amfungwi.
Tukifungwa tumekosa nafasi ya pili. Yaani sasa hivi kigoli nta. Simba kapoteza pointi 3. We nafasi ya pili tunaisikia. Zawadi hiyo ya Azam tunaiangalia kwa nyuma, anatoa nani? NBC. Mwanangu tunaitizama kwenye macho, kitabakia kile zawadi ya kwenye kibakuli kule.
Ya kibakuli ndo ipi?
Ile ya nani ya Zanzibar ile.
Ya Mapinduzi.
Ile ya ya Muungano.
Muungano.
Si ndio hicho hicho tunacho au kuna kingine tena?
Na ngao.
Na ngao hiyo ngao si tunajua mimi na wewe tu, ukiuliza hamna mtu anayejua babu.
Kama ngao tunajua mimi na wewe.
Mimi na wewe tu tunayofuatilia tunayoumia. Wewe si unafuatilia na wewe kidogo kidogo. Ndio tunaumia wawili tu.
Lakini wengine hawajui.
Wengine hawajui, wanajua Simba ana chochote. Sasa kwa sababu hapa karibu karibu hapa tunako kile. Bana, mimi naomba nikuulize bwana. Kuna beki mmoja Yanga walimletaga yule, tuliambiwa wamechukua beki la Chani.
Beki la Chani, Mamadou Doumbia.
Kumbe unamjua?
Namfahamu.
Bwana wewe alipoteleaga wapi yule?
Beki la Chani.
Aliondoka kimya kimya. Matokeo yake tunakuja kusikia wanadaiwa Yanga. Yaani wale jamaa walimfungashia mabegi kimya kimya.
Kimya kimya.
Watu tumefuatilia tumekuta uwanja wa ndege. Bana Doumbia vipi? Bwana mimi naondoka, jamaa wamesema hawana mpango na mimi. Simba na Yanga hizo. Na ndio namwambia mdogo wangu atakuja kufungasha mabegi anarudi Mbeya.
Nani huyo?
Si huyu huyu unayemjua wewe?
Kibu.
Sasa hasa Kibu pale anaenda kumpola namba nani?
Ila beki la Chani.
Lile beki la Chani sio mchezo, afu lilipotea jumla mpaka leo sijaliona. Hatari. Haya Yanga nasikia mwaka huu amezuiliwa kusajiliwa. Eti kweli?
Ni kweli, lakini si wanamalizana harakati zenyewe, walipe hela za watu, waendelee kusajili. Wanaanza na Kibu, wakifunguliwa tu Kibu huyo hapa.
Naomba wasifunguliwe haraka mpaka nani iishe.
Wanafunguliwa
Usajili uishe, Kibu asihangaike.
nao si wanataka wasajili.
Ila mdogo wangu mimi sikufichi. Kibu anaenda kuua mpira.
Kuua mpira kivipi?
Haki ya Mungu, na hapa nimesimama nimekanyaga ardhi ya Mwenyezi Mungu. Na huu ujumbe umfikie Kibu. Kule Yanga kuna mashine zote. Hakuna mashine inayotema mkanda pale.
Unamaanisha nini?
Kuna mashine inatema mkanda pale.
Kutema mkanda ndo nini?
Kutema mkanda sikutoa boko.
Kwa pale hakuna eneo tu boko.
Hakuna inayetoa boko pale, ikiweka imo. Hawa wanamdanganya hao kocha mzuri yule, mpira nao. Mpira wangu wa tu.
Hana.
Imezama. Wewe. Wewe sasa hivi Simba na goli ngapi?
Ana goli moja yule.
Assist akiwa na 5 na kunya.
Tatu. Ana tatu.
Sasa unasema kule nenda kamwangalia Aziz Ki. Mwangalie yule mwenye yule nikwambia mtu mzima yule.
Na Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Ana ngapi yule? Yule mwingine naye kabaki anabeba jezi za wenzie tu.
Wana goli.
Mchezo.
Nani huyo?
Mimi namwambia Kibu ataenda kubeba jezi za watu pale. Namsihi Kibu mdogo wangu baki Simba.
Ngoja kwanza, anayebeba jezi za wenzake.
Mimi wachezaji wenyewe majina nawajua wa Yanga, sijui kuna Zingeli, sijui kuna nani yule yule kuna mwingine yule nani sijui mnamuita sijui nani Max sijui nani.
Nzengeli mbona anacheza yule? Maxi Mpia Nzengeli ndo namtaja tena yule.
Kuna yule mwingine
Nani? Zawadi Mauya.
We nani yule anasajiliwa kwa ajili ya goli lile alilolifungaga Simba yule.
Ndio linalombeba. Kuna nini tena pale?
Zawadi huyo.
Kuna nini?
Au unamsema Skudu?
Skudu Mabela yule. Siku hizi bwana anabeba jezi tu. Ndio namsihi mdogo wangu Kibu usiende.
Hizi Skudu
Ndio mbeba jezi. Anahesabu hii ya Pacome, hii.
Ya Stephane Aziz Ki.
Wewe fikiria beki la timu ya taifa linakaa benchi.
Beki la chani hiyo.
Linakaa benchi. Ah, sio beki la chani. Beki wa timu ya taifa ya Tanzania anakaa benchi, anaingia kipindi cha pili.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto. Alafu bado dogo unataka uende huko kwa sababu una nguvu unakimbia sana wewe. Mpira unaenda huo.
Kwa Yanga hachezi mpira wa Kibu.
Hawachezi mpira wa Kibu. Sisi tumemweka pale hatuna watu. Wewe unafikiri kama kuna watu wametulia pale Kibu anatia mguu babu? Wewe. Amewakuta watu wamesimama. Huku pembeni kuna yule mtoto aliyotoka huyu nani huyu Makonde.
Luis Jose.
Alafu pembeni huku unamkuta Lali Bwalya. We. Hapa katikati unamkuta Prince Mugalu.
Kope.
Wewe. Haya unamkuta Medi MK14.
Kagere. Wanacheza wote wawili Chris Mugalu.
Mugalu alikuwa namba 9. Meddie Kagere namba 10. Hey, sasa wewe hai kwani anapata wapi namba pale?
Bwana. Kibu alikuwa hachezi hiyo.
Mimi nakuuliza anapata wapi? Yoyote yule anayetaka tuingie naye kwenye mtandao anapata wapi namba? Maka mkigeuka lazima mcheke. Ya lazima mnese kwenye viti vya Mkapa pale. Ya waya wa waya wa waya. Mnashangaa tu watu wale kule, unaona tu nguo nyekundu zinasogea kule.
Zinashangilia.
Ah, wewe.
MZEE Saidi, umeona vijana jana?
Alhamdulillah nashukuru. Sijui kwa nini hawachezeshi. Ndio maana nilikwambia hivi, Juma Mgunda mtu wa ball.
Ball itembee.
Ball itembee.
Na limetembea.
Na kweli limetembea. Yule bwana unajua wale watoto Kifaransa hawajui wala Kiarabu. Ndio kilichowaponza wale watoto.
Yani lugha ya kocha, Benchika.
Lugha ya kocha. Na nahisi wachezaji wetu wengi wanakosa nafasi kwa sababu ya lugha. Haki ya Mungu hili nimeliona. Kokote nitasimama, hata uniwekee kisu shingoni. Kwa nini nasema hivyo? Sikuona sababu yoyote Chasambi kukaa benchi kwa muda wote huu kuingia Saido. Sikuona sababu yoyote ya Barua kukaa benchi. Sikuona sababu yoyote ya yule nani yule kukaa benchi.
Karabaka.
Ai! Mimi na ndio mchezaji wa Mediali yule.
Karabaka.
Mediali alisimama tu kwa mapinduzi akaona mashine hiyo mmeiona. Basi mimi nilitulia nikasema ngoja nimuangalie mdogo wangu wa Mediali, kweli mashine Anaona.
anaona?
Kweli nikaja nikamuunga mkono nikajua mtu wa mpira wa Mediali. Na ndio maana unaona atakiwa na vyombo vya habari anaongea kitu kinachoeleweka. Havai nguo za kuchanika chanika.